Ahlan wasaran, karibu sasa moja kwa moja kutoka Highland Estate Stadium Mbeya. Moja kwa moja ni uwanja wa Ihefu huu. Ni mchezo kati ya wenyeji Ihefu FC. John Simkoko, kocha mzoefu mkongwe hapa nchini Tanzania, na huyo ni mlinda mlango Juma Kaseja, Zuberi Katwila akiwa na msaidizi wake Patrick Mwangata na hali kadhalika Juma K Juma. Kama kawaida zinastahiki kutumika ili kufanya mchezo huu. Deogratus Munishi Dida, mlinda mlango huyu akijaribu kutoa maelekezo kwamba bukta inaonekana moja kati ya bukta za wachezaji wake zina mushkel. Inaonekana kaptula yake ile ndo ina mushkel. Naam, anatakiwa abadilishe ile kaptula, inaingiliana. Sasa amebadilisha kaptula ile, imekuwa ni wa wachezaji wa timu ya Ihefu na mlinda mlango. Mimi ni Hassan Hemed Mvula na kuleta moja kwa moja sasa katika dimba hili la Highland Estate Mbarali, eneo la Ubaruku Mbeya. Ni takriban kilomita 120 hivi kutoka Mbeya mjini. Nafasi hiyo kwa Ihefu, kwa KMC, weka tena, wanaandika bao ambalo mwamuzi anaonekana hakubaliani nalo. Mwamuzi msaidizi wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kupata burudani moja kwa moja kutoka. Naweka safu yake ya ulinzi, nawekwa tena kule, wanacheza vizuri walinzi. Mchezaji wa timu ya Ihefu Emmanuel Mvuye kule anatafuta nafasi, Mvuye kule babatiza pale, unachezwa tena. Linda mlango, kona pigwa na Ali Ramadhan, agonga kona kule, anachezwa jibiwa kule, unaondoshwa tena. Emmanuel Kichiba, Kichiba ananyanyua mpira mrefu huku kwenda Joseph Kinyozi, unacheza na goalkeeper bado hatari katika lango la KMC, weka tena bado wale goal! Anaandika bao la kwanza Joseph Kinyozi, nahodha wa timu ya Ihefu. Alitumia vizuri makosa ya walinzi wa timu ya KMC na kumwangalia mlinda mlango Juma Kaseja amekaa vipi. Anawanyanyua mashabiki wa timu ya Ihefu mapema zaidi, na ni uzembe wa walinzi wa timu ya KMC yanampa fursa nahodha wa timu ya Ihefu. Ilikuwa ni nafasi ambayo juhudi binafsi za Joseph Kinyozi. Leyland Lusajo anaweka na jaza Lusajo, anacheza huku, unaondoshwa tena na walinzi wa KMC. Israel Mwenda anaweka, unacheza, unaondoshwa. Israel Mwenda weka kule, bado unacheza, unaondoshwa. Tariwa anacheza tena, ni mpira mrefu, kontrol mpira vizuri kule, Deogratus Munishi Dida anaudhibiti mpira ule. Kenneth Mathumbuku, lakini goalkeeper Juma Kaseja. Joseph Kinyozi amepata dhoruba. Swala ya ufundi ndani ya kikosi cha Ihefu, anakwenda kurusha mpira Emmanuel Kichiba. Chiba tena, lakini Emmanuel Mvuye kule anaweka guu lake, alinyoosha guu lake lile na anakwenda ku Emmanuel Kichiba, nyanyua kule na jaza hata bado nagongwa tena, anapiga mua, piga tik-tak, anaondosha. Naambiwa amechezewa madhambi, msaidia mlinzi wake Godfrey Mua aliupiga ule mpira alafu ukawa umepoteza. Anakwenda kwenye bench Joseph Kinyozi. Kipa Deogratus Munishi Dida, mlinzi wa kati yule naye hataweza kuendelea na mchezo, na Andrew Vincent Chikupe hujulikana kwa jina mashuhuri kama Dante. Ihefu Sports anajaza, anaweka kona kule na konga kule, goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Kichwa kile kilichopigwa na mchezaji wa timu Kichiba na Iwai. Tayari offside. Cheza tena, Lusajo anaweka tena vizuri kule, goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Nyanyua mpira mrefu juu huku, unajibiwa kwa kichwa. Wako kwenye nafasi nyingine Ihefu. Samata anamuuliza kulikoni, anaambia nimepata dhoruba. Zuberi Katwila anajaribu kumpa mbinu mbadala Emmanuel Kichiba. Isangoa tuliza maridadi, Joseph Mahundi inawekwa tena kwa Mahundi. Mahundi jaza vizuri kule, gol kule, cheza mpira unakwenda nje, anaweka tena, anageuka, jaza na mimina vizuri, gonga kichwa, goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Inapitishwa tena, gonga kichwa, bado anageuka, anajaribu kupita maridadi, anageuka huku, lakini mipango inatibuliwa ile. Mchezaji wa zamani wa timu ya mkoa wa Morogoro, Moro Stars, akicheza pia katika timu ya taifa ya Tanzania, pamoja na kuwa Ihefu wako nyumbani, matumizi ya uwanja haya inajibiwa sasa. Madhambi, kadi ya njano, Masudi Abdallah na Joseph Mahundi, baadaye kupita sehemu kadha wa kadha, inajazwa katika lango la timu ya KMC. Unacheza unaondoshwa, Kumbwa, golikipa Juma Kaseja, pigwa mpira mrefu mzuri sasa. Isangoa anamzidi Andrew Vincent. Isangoa anaweka kule, bado kona, piga kona maridadi kabisa, unagongwa kichwa. Dakika 45 za kwanza zinamalizika. Ihefu Sports Club 1 KMC 0. Mstari wa katikati sasa, Emmanuel Mvuye kule tibua ile mipango na goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya inawekwa tena, control mpira maridadi, hatari katika lango, aka pale kwenda mpira ule nje, pokeza kwa kiasi chake, hatari katika lango la timu ya KMC, piga mpira wa ovyo kabisa, na kwa pasi mbovu ile unajibiwa tena, mchezo unaondoshwa huko na Mando Mkumbwa. Mlinzi huyu wa kushoto wa KMC anaijaza na gongwa kule, mpira unakwenda nje na ni goal kick. Si hawajapata kitu, inamiminwa, hakuna mchezaji yoyote wa KMC. Inawekwa ndefu kule, Andrew Vincent na goalkeeper hatari katika lango la KMC. Mchezo ule unatolewa nje, cheza bado hatari na goalkeeper. Haya, Paul Peter jaza mpira unakwenda nje na ni goal kick. Mlinzi wa kati wa Ihefu na nyanyuliwa vizuri, unapigwa kichwa lakini nakuwa mboga kwa mlinda mlango, anaangushwa chini na mwamuzi Tatu Nasoro anakwenda kumwangalia, anaita watu wa huduma ya kwanza. Kadi ya njano Andrew Vincent.
Gambo anaingia kuchukua nafasi ya Andrew Vincent Chikupe. Saja anavuta cheza ule mpira unakataliwa huku, anaweka tena Ali Ramadhan, anapita Ramadhan, tuliza maridadi kabisa, ndosha ule mpira unatoka nje. Na wakati huo huo, kama ilivyo ada na desturi, Ponda ananyanyua mpira mkubwa unakwenda nje. Sadala Lipangile angalau Zuberi Katwila anapata fursa. Simama tena imara Omar Kindamba. Madhambi ligongana na Joseph Mahuni. Pandisha vizuri, unajibiwa kwa kichwa sasa, unaondoshwa huko. Dakika ni ya 75. Wenyeji Ihefu bado wako mbele kwa bao la kwanza, na katikati unajazwa mpira mrefu mbele kabisa, wanaondosha tena walinzi wa timu ya KMC. Bado ule mpira upo kwa faida kabisa kwa KMC. Mchezo unaondoshwa huko nyuma. Cheza tena Ali Ramadhan, weka tena kule goalkeeper Deogratias Munishi Dida. KMC wanaonekana kama bado wana mushkil. Omar Ramadhan, Omar Hamis, weka Isa Ngoa, tengenezea vizuri kabisa pembeni huku Godfrey Kitenga, Kitenga nadondoshwa tena, bado wanajichanganya. Ismail Gambo, mchezaji mmoja wa timu ya Ihefu Sports Club, yaonekana kana kwamba muda unapotea. Seja wanaona muda unapotea. Avuta bado hajapata, anajaza na mimina tayari kabisa, unachezwa na Mando Mkumbwa. Kona, weka kona kule, pangua tena ule mpira unakwenda nje. Nyingine kuelekeza katika lango lile la timu ya Ihefu na kwenda juu, unachezwa jibiwa tena, unaondoshwa huku. Mpira mrefu kabisa unakwenda kule katika lango, piga shuti na kwenda nje na kwenye goal kick. Ni madhambi KMC. Mwamuzi anaita watu huduma ya kwanza haraka haraka. Kilitazama benchi la ufundi la KMC. Mando pigwa mpira mrefu, pigwa ndefu kabisa kule, goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Haya, dakika 90 zimemalizika. Ihefu wanapata pointi nyingine tatu, na hii inaonyesha dhahiri shahiri benchi la ufundi la Ihefu wakiwa wanaendelea kushangilia. Ihefu 1 KMC 0. Asante na kwaherini.